Mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Akamwambia.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Yes.
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia, na wanyama wake?
Yes.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena,
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena.
walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Mpe Yesu makofi na vigeregere. Mpe tena Yesu makofi na vigeregere tena. Najua watu tunahitaji maneno ya Mungu yakae ndani yetu, lakini hatujajua Mungu ni nani. Tunapenda kupokea taarifa njema, lakini hatujajua taarifa njema tunaipataje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema mwezi huu ni mwezi wa kupokea taarifa njema, tuna maana. Taarifa njema ni ipi? Kupata nguvu ya kiroho iingie ndani yako, itoe ufahamu wa zamani, upokee ufahamu upya, ili ujue namna ya kupambana, ya kupambanua nini mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu hiki hapa, Yesu maji aliyokuwa anayaomba, na ukija kuangalia na ukisoma Biblia vizuri, ukichambua, wameandika mpaka muda wa saa ngapi? Saa 6. Kipindi hiko anakuambia watumishi wake walienda mjini kutafuta nini? Chakula. Lakini ilikuwa ni saa 6, wakati jua linafanyaje? Linawaka. Kwa akili ya kawaida, kwa akili ya kawaida, manake jua limewaka sana mpaka Kristo amepata kiu ya kunywa maji. Sijui unanielewa? Ndio maana akasogea, na Yesu alijua kuna kisima pale, ndio maana akaenda. Kungekuwa hakuna kisima asingesogea pale. Biblia imeandikwa akasogea mpaka kwenye kisima cha Yakobo. Ameenda kutulia wapi? Pale. Tunapomwongelea Yakobo tunamwongelea Israeli hapa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe hiki kisima amepokea urithi kwa nani? Kwa baba yake Isaka. Tunaongelea hapa kizazi kinapotembea. Kuna watu mmepokea taarifa mbaya kwenye familia zenu, na hizo taarifa mbaya zimetengenezwa hadi leo ndani ya vizazi vyenu. Kuna wengine wanapitia mikondo ya mateso. Kwa sababu gani? Waliipokea taarifa mbaya, na ile taarifa wakaitengenezea msingi na mwongozo. Ndio maana leo watu wanateseka. Huyu anachokiongelea, anaongelea msingi wa Wayahudi na Wasamaria, kwamba sisi Wasamaria na Wayahudi huwa hatuchangamani.
Kwa maana sisi wa Samaria tumeonekana ni watu tunaoabudu miungu, hatumwabudu Mungu. Lakini nyinyi Wayahudi mnamuabudu Mungu wenu. Kwa hiyo nyinyi na sisi hatuchangamani. Lakini Yesu alienda pale kuondoa fikra potofu ndani ya yule mama kwamba Samaria wakati wa ukombozi ni sasa. Wewe yamkini unaweza ukawa mmoja wapo wa kufungua na wengine. Naongea na watu wa rohoni hapa. Naongea na watu wa rohoni hapa. Ndio maana huyu mama akasema Wasamaria na sisi, Wasamaria na Wayahudi hatuchangamani. Yawezekanaje mimi niombe maji, wewe uniombe maji mimi? Kwa maana hawa desturi yao walikuwa hawapatani kwenye jambo la aina yoyote. Na ukiangasoma hata Biblia, hata Biblia ukifuatilia vizuri, Samaria imekuja kupata ukombozi sio wakati wa Yesu. Sijui kama mmenielewa. Sio wakati wa nani? Wa Yesu. Wakati mwingine kabisa wa mitume kazi yao wanafanya. Biblia hapa imeandika kwa maana gani? Yesu huku mwanzo anasema kwa sababu gani? Yesu alifanya kuwa na wanafunzi wengi kuliko nani? Yohana. Kwa hiyo wale Mafarisayo wakashangaa, huyu ni nani anayefanya kuwa wanafunzi wengi kuliko Yohana? Na kati watu wengi walimkubali Yohana, yeye huyu ni nani? Na mbona yeye abatizi kama Yohana, bali wanaobatiza ni wanafunzi wake? Yeye ni nani asiyebatiza na wengine? Yesu alikuwa batizi. Naomba unielewe. Sijui kama unanielewa. Ukisoma Biblia nzima, Yesu hakuna mtu aliyembatiza. Si umeelewa? Lakini mitume na wanafunzi wake wote walikuwa wanafanyaje? Wanabatiza. Ndio maana kuna swali Yesu aliulizaga, kwani wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Ibrahim? Yesu alimwambia mimi nilikuwepo kabla hata ya huyo. Sijui kama unaelewa. Yesu alikuwa na maswali ya kuwaambia, mimi ndiye neno lenyewe, mimi ndiyo muongozo. Ukitaka maisha yako yabadilike, lazima mimi Kristo niingie ndani yako, na wewe na mimi tuwe kitu kimoja. Leo watu tunahitaji mafanikio hatujui. Ndio maana Yesu ataitwa mwalimu. Yesu ataitwa Simba ya Yuda. Yeye ataitwa mwamba imara. Yeye ataitwa fimbo tembelea. Yeye ataitwa majina yote, kwa sababu majina mazuri makubwa yote ni ya kwake. Kwa maana yeye alikuwako kabla dunia haikuumbwa. Kila kitu kinachofanyika yeye alikuwako. Sijui kama unanielewa. Ndio maana wakati wa Agano la Kale Kristo alikuwa ni kama ishara, lakini Agano Jipya akaja kujidhihirisha. Ndio maana wakati ule wana wa Israeli wakati wanateseka, unajua katika Biblia wana wa Israeli waliteseka kiu mara ngapi? Mara mbili, ukisoma katika Biblia. Na hizo mara mbili walipoteseka waliumiza sana vichwa. Walimlilia sana nani? Moses. Kwa hiyo ule mwamba Yesu alikuwa anatumika kama, zamani alikuwa anatumika kama ishara. Lakini baada ya Agano Jipya amekuja kujidhihirisha yeye kama yeye, ili asimame kwa zamu yake. Wengi mko mahali hapa, taarifa mbovu mnazozibeba ni taarifa zile mnazoziangalia familia zenu kwamba zilikuwa masikini, na wewe unabeba ile akili ya umasikini. Lakini unapompokea Kristo anakuambia kwamba fedha na dhahabu zote ni mali ya Bwana. Ukimpokea Kristo iko chochote ni mali yako. Ukompokea Kristo, afya ni haki yako. Unataka afya, je, upo na Kristo? Au unataka afya haupo na Kristo? Imeandikwa katika Biblia, ni nani aliyenipa ili nimlipe? Mnasoma Biblia? Imeandikwa, ni nani aliyenipa ili nifanyaje? Nimlipe. Kwa nini amesema ni nani aliyenipa ili nimlipe? Sio kumlipa fedha. Je, wewe umelipa uaminifu wako mbele za Mungu ili Mungu akupe? Wengine hawafanyi uaminifu mbele za Bwana, halafu unataka upate baraka mbele za Bwana. Lazima ukutane na changamoto. Kwa sababu gani? Hakuna neno litakalobadilisha maisha yako kama hautosimama kwenye msingi wa Kristo. Yesu amesimama kwa ajili ya maisha yetu. Anatuongoza ili tupate na ufahamu na uelewa, tujue namna ya kupambana na maadui. Leo maadui wengi wanafanikiwa kuliko watu wema. Kwa sababu gani? Maadui ufahamu wao umekuwa active Kuliko watu wanaomwamini Mungu. Sijui kama unanielewa. Yesu makofi na vigelegele. Unahitaji taarifa njema. Je, unamjua yule ambaye anahitajika kukupa taarifa njema? Unataka taarifa njema ya mafanikio. Je, yule aliyesema nitakubariki kazi ya mikono yako, je, unaambatana naye? Au unataka baraka alafu yule anasema nitabariki kazi ya mikono yako, upo naye? Leo watu wapo, naomba niongee ili uelewe. Mtu yupo yamkini anafanya kazi, analipwa mshahara, kwa mfano mshahara. Mshahara aliyemweka pale si Mungu, si ndio? Si ndio? Kamweka na wapi? Juu. Mungu kamweka. Anaweza akapokea mshahara, ukimwangalia anakwambia, kwa mfano anapokea 300,000, sema amina. Anapanga bajeti 50,000 gesi, ana mahesabu 50,000 tena nanunua kiroba cha mkaa, 100,000, unajua bima ya familia ya hospitali hamna, anajiwekea mpaka bima ya hospitali na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapopitia magumu, akija kuangalia kwenye akaunti yake ya madhabahu iko empty, alafu anamuomba yule mwenye baraka ampe baraka, na kati yule mwenye baraka anasema no, katika mahesabu yako mimi hujaniambia, mimi la kumi langu hujanihesabia, sadaka yako hujaitoa madhabahuni ya kumshukuru Mungu. Tatizo tuna mafundisho magumu tunawafundisha hamwezi kuyaelewa, alafu ndio mafundisho yaliyoendelea kabisa kabisa. Alafu inapofikia wakati tutakuja kumlaumu Mungu. Taarifa njema haijagi kwa kulia. Naomba nikwambie, taarifa njema haiji kwa kulia. Ukitaka ukombolewe kwenye maombi, omba sana, lakini kwenye mafanikio toa sadaka sana. Hiyo ndio message ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Unaumwa, unaumwa, mlilie Mungu, piga na sarakasi. Sitaki maradhi, magonjwa haya siyataki. Mungu ni wa ajabu, anakuondolea magonjwa yote. Lakini uliokuwepo huwezi kutoa kwenye madhabahu. Unaweka namna hii, alafu unataka yeye Mungu ndio akunyoshee mkono. Haiwezi kutokea, kwa sababu Mungu ni wa formula. Mungu ana kanuni, lakini hizi kanuni tunashindwa kuzielewa na kuzifanya ziwe kwenye akili zetu. Ndipo hapo tunapoweza kuferi kwenye maisha. Katika ulimwengu huu hakuna mtu ambaye hajawahi kupokea faida mahali popote, hayupo. Kila mtu kuna wakati anatoa faida. Sijui kama unanielewa. Umeona hili mimi hii hapa, hii madhabahu. Nisingekuwa mwaminifu mbele za Mungu wala nisingesimama mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa natoaga hata sadaka ambazo sizielewagi, sio nazitoagaje. Mimi nikiona simu ya wakubwa wangu imepigwa hapa, kuna jambo la madhabahu, huwa sipepesi macho, kwa sababu ninajua lile ni tamko kwangu. Nisipolifanya kiu nitaiona, nikifanya lazima niyapokee yale maji ninywe ili nisonge mbele. Yesu alikuwa anambadilisha huyu mama Msamaria kwamba maji ninayoyazungumza si haya maji ya kisima cha Yakobo. Maji ninayoyazungumza ni neno lenye mamlaka, kwamba niliyesimama hapa nilikuwa kabla ya Yakobo, niliyesimama hapa nilikuwa kabla ya Isaka, niliyesimama hapa nilikuwa kabla ya Ibrahimu, niliyesimama hapa nilikuwa kabla dunia haikuumbwa. Yesu alikuwa anampa yule mifano. Na ujiulize, yule Msamaria alijuaje na Yesu kama huyu ni Myahudi mimi Msamaria? Alijuaje? Na kati hajamwambia mimi bwana mimi ni Myahudi. Alijuaje? Walikuwa na matabaka. Sijui kama umenielewa.
Yaani Myahudi akimwangalia Msamaria walikuwa wana matabaka. Msamaria alikuwa anaonekana ni mtu asiyemjua Mungu. Wayahudi walikuwa wanajiona kwamba ni watu wanaomjua nani? Mungu. Sema amina. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Msamaria yule mzee mfanya biashara, watu walikuwa wanatoka Yerusalemu. Ukisikia Yerusalemu ni mji ulio juu, ni mji wa watakatifu, walikuwepo juu. Lakini kuna mtu kapigwa na wanyang'anyi amelala pale. Watu waliokuwa wanatoka juu, wengine ni viongozi wa imani, walikuwa wanatoka kumwabudu Mungu Yerusalemu, wanashuka mjini, walimkuta kapigwa na wanyang'anyi pale, wakapita pembeni, wakaondoka. Akaja wa pili akaondoka. Lakini kuna Msamaria alikuwa anatoka Samaria, alikuwa anaifuata Yerusalemu kule. Alipomuona kasema, huyu mgonjwa anatakiwa apewe taarifa njema kwamba Bwana yuko pamoja naye. Jiulize, wote waliotoka Yerusalemu walimuacha pale anagaagaa, huku damu zikimtoka, huku akiwa uchi. Kwa nini Samaria, yule baba Msamaria alipopanda akamwonea huruma? Sema amina. Sema amina. Kumbuka yule aliyedondoka pale sio Msamaria, ni Myahudi. Pamoja naye Biblia imesema alipokuwa anatoka Yerusalemu, aliposhuka akakutana na wanyang'anyi, wakampiga, wakamuibia kila kitu na akalala pale. Wakati na kuchwa akashuka mtu mmoja ni mkuu kati ya wakuu, akishuka kutoka Yerusalemu, akishuka kuelekea chini. Sema amina. Akatoka hapo akachukuja na kuhani tena, akapita pale akamtazama, akashuka chini. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anatafuta rehema za Bwana, alikuwa anapanda Yerusalemu. Alivyomuona yule kasema, no, huyu ni mwanadamu kama mimi, haruhusiwi kuteseka. Bwana akupe mtu mmoja wa kukuletea taarifa njema katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe mtu mmoja wa kukuletea taarifa njema kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mungu akupe mtu mmoja wa kukuletea taarifa njema. Huyu mwanamama aliletewa taarifa njema na Kristo. Sema amina. Yule aliyekuwa anagaagaa pale alikuja kupelekwa taarifa njema na nani? Na Msamaria. Tazama yule baba. Hii ni aibu. Hii ni aibu. Lazima niwaambie, watu wengi huwa wanaofanikiwa ni wale watu wanaokuja kuikamatia imani katikati, sio wale wa mwanzo. Leo watu wengine huwa wanadharau. Mtu mwingine anadharau, anamchukulia Yesu kama mjomba wake hivi, au anaichukulia madhabahu kama nimeizoea. Huwezi kuizoea madhabahu. Mimi ninasimama hapa kila wakati, lakini sijawahi kuizoea hii madhabahu hata mara moja. Kwa sababu nikizoea hii madhabahu sitoweza kusimama tena. Ukimzoea Mungu huwezi kuinuka tena. Ukimzoea Mungu hata sauti ya Mungu utaipuuzia. Mimi ukiona ninaponya, sauti ya Mungu inaniambia mponye yule, ninamponya kwa sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akiniambia mponye yule, nikasema muda huu siwezi kumponya, subiri kwanza nipige bring bring, nitamponya. Ukifika pale ukimgusa wala hatakupona pona. Kwa sababu gani? Umeizoea sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inaposhuka pa, haina haja ya kuwaza huku wala huku. Sauti ya Mungu inapokuambia simama, huwezi kuwaza huku wala huku. Ninazungumza hadi mpaka sasa hivi. Kuna mwingine mdau anatusikia, yuko nyumbani, amesema siendi kanisani, nipo hapa hapa kwa sababu sauti inafika huko. Na anatusikia. Sasa subiri, sasa hivi nakwambia hivi. Sasa hivi ninavyokuambia, hizo kalimati anazokula zimtokee puani. Kakamwa. Sasa hivi utakuja kusikia ametoka kazini, amedondoka hapa, muombeeni. Ukimwangalia alikuwepo chumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Taarifa njema inapokuja acha kupuuzia. Taarifa njema inakuja kama upepo. Taarifa njema inakuja wakati ambao ni wa mateso. Yule mama alikuwa anachota maji pale, lakini Yesu kampelekea taarifa njema pale pale kwamba mimi sina shida ya haya maji kwenye kisima cha Yakobo, bali mimi maji yangu, kiu yangu nikikuona wewe ukifanikiwa, kiu yangu mimi nikikuona wewe ukiinuliwa. Yesu akasema nipe maji ninywe, lakini maji aliyokuwa anayazungumza sio maji ya kisimani, bali nipe moyo wako ili nikwambie baraka za Bwana ziwe juu yako.
Wewe kwa akili za kawaida, Yesu alishindwa kutembea kwenye nyumba za watu kuomba maji, nipe maji ninywe, mpaka aende kwenye kisima. Kwa akili za kawaida, soma Biblia uelewe. Kwa akili za kawaida tu. Sio amepita njiani, wanafunzi wake wameenda kutafuta msosi mjini. Na Yesu hakutaka kwenda nao. Akasema nyie nendeni, nina operation yangu mimi mwenyewe. Hii ni operation ya siri kati yangu na Mungu aliye hai, kati yangu mimi na Roho Mtakatifu. Hii ni operation yetu sisi, sio ya kwenu.
Kwa hiyo nyie nendeni katafuteni chakula mjini, mimi niacheni huku huku maeneo yangu nazunguka. Kwa hiyo katika yule mama, maanake kulikuwa na nyumba ziko pale kando kando, lakini Yesu hakutaka kwenda kuomba maji kwenye nyumba, kwa sababu kiu yake sio ya kunywa maji ya kawaida. Kiu yake ni kuwapa watu taarifa njema. Kiu yake ni taarifa njema. Ndio maana yule mama akapokea taarifa njema, kamwambia wewe hujajua ni nani unayezungumza naye. Ungejua huyo unayezungumza naye ndiye ungemuomba maji yaliyo hai, kwa sababu ukinywa maji yake hautaona kiu tena. Pokea maji ya Kristo usione kiu juu yako. Pokea tumaini la Kristo likae ndani yako. Pokea matarajio ya Kristo yakae ndani yako. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Wewe naona umeshika hiyo ni nini? Umeshika picha? Naona unapungia vilete. Niangalie mimi wewe. Wewe unamuita dada yako? Nani yako?
Shangazi.
Shangazi yako? Shangazi yako. Kama naona picha nyosha juu. Kama na picha ya mgonjwa nyosha juu. Kuna siri ninaiona hapo. Kama naona picha hata kwenye simu, kama hata nyosha hivi juu. Nahitaji kuombea kitu hapa. Rabashakapos. Hamna ndugu mnaoombea kwenye simu zenu? Alafu msiwape ndugu zenu simu tu, namba zangu kuni kuwapigia pigia tu. Hawatumi na sadaka. Naomba usiku wa manane kila wakati. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ketie mahali pa juu palipoinuka. Simama. Simama. Watu. Naongea na watu. Naongea na watu. Wengine hapa mkitembea, mnatembea na taarifa za ukoo wenu, kwamba ile familia ni masikini, ile familia ni waganga, ile familia ni wachawi, ile familia waolewi, ile familia wazai. Lakini Bwana anakuambia huu ni mwezi wa kupokea taarifa njema. Ukapokea taarifa njema juu yenu, ukapokea taarifa njema kwenye ndoa, ukapokea taarifa njema juu yenu, kwa sababu malaika wa taarifa njema anarejesha haki yako, anarejesha taarifa zako. Haleluya, haleluya. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Lakini nikwambie kitu kimoja, unapokaa kusubiri taarifa njema, backup yangu, unaposubiri kupokea taarifa njema, tambua maadui nao wako tayari kuzizuia zile taarifa njema. Nazungumza na watu mara moja hapa. Wakati nabii alikuwa anaomba Samueli, Mungu alisharejesha majibu kitambo sana. Mungu alisharejesha majibu kitambo sana. Lakini wakuu wa anga wanaitwa wakuu wa Wajemi, walikuwa wanazuia baraka zisishuke. Walikuwa wanazuia baraka zisishuke. Lakini leo watake wasitake, malaika Gabrieli alete baraka juu yako, akupe taarifa njema, akupe taarifa njema juu ya uchumi. Sema amina, amina, amina. Sema niko tayari kupokea taarifa njema. Sema niko tayari kupokea taarifa njema. Taarifa ya mafanikio, taarifa ya kuinuliwa, taarifa ya kupona, taarifa ya kufanikiwa. Sema niko tayari.
Sema amen. Unatakiwa uwe tayari kupokea nini? Taarifa njema. Na huwa taarifa njema zinapokuja, itambue huwa taarifa njema hazijagi kizembe. Zinazokuja kuna maadui huwa wanazitazama. Sijui kama unanielewa.
Adui mmoja wapo ni wa kushindwa. Mwingine yuko hapa anapigiwa simu, ufanye kazi fulani. Mimi hiyo kazi siwezi, mimi nitateseka. Unateseka na nini wewe? Una nini cha kuteseka? Una nini wewe cha kuteseka? Unapopata neema, kwa nini usifanye kitu? Unapopata njia, kwa nini usifanye kitu? Mungu anakuanzia wewe mawazo yako wewe. Nisikilize, mawazo yako wewe ndiyo mtaji wako. Fikra zako ndiyo muongozo wako. Kwa hiyo Mungu anaposimama kukuonya na kukufundisha, anahitaji ufanikiwe. Yesu alivyomfuata yule Msamaria, alikuwa na uwezo wa kuwakusanya watu wote na wakamsikiliza, wakatubu, wakabatizwa. Lakini Yesu kasema no, hawa sitoweza kuwakomboa wote, lazima nimtafute mtu mmoja ambaye ana uhitaji. Yule mama alienda kisimani, alikuwa na uhitaji wa kuteka maji, lakini kaja kukutana na maji yaliyo hai. Sijui mnanielewa? Alipotaka kujibizana naye, Yesu akamwambia vitu vizuri zaidi, kwamba wewe ungelijua mimi, ungekuwa hata na kalama ya kiroho, ungetambua ni nani unayezungumza naye. Yaani mimi wewe ndio ungeniomba maji, kwa sababu maji yaliyo ndani yangu ni maji yaliyo hai, na ukinywa hayo maji hautaona kiu tena. Na Yesu alijua hawa watu wana kiu ya kujitenga, wana kiu ya kujidharau, wana kiu ya kujiona sisi hatufai, wana kiu ambayo iko ndani yao. Lakini wakijua kwamba mimi nina uwezo wa kuwainua, asingekata tamaa, angesema nimemuona Bwana, nimemuona Bwana kwa macho yangu. Angesema nimemuona Bwana, nimemuona Bwana kwa macho yangu. Baraka ikija kwako, hacha kupinga. Jifunze kubadilika. Maji yaliyo hai ni kukubali kweli na kuiacha isiyo kweli. Yakubali kweli kuongoze. Leo watu mnateseka, mnapambana kwa sababu hamhitaji kuikubali kweli. Mimi huwa sinaga mambo mengi. Sema amina. Yaani wewe unaweza ukapitia magumu, unaliona gumu zito. Mimi nakwambia mambo mengi ninayavuka kwa sababu ninamwamini Mungu aliye hai. Lazima nikwambie kuna mambo mengi mimi ninayavuka na magumu ninayafanikisha kwa sababu huwa ninamwamini Mungu kuliko kila kitu. Mimi naweza kuniambia mwanangu alinipigia simu.